Naitwa Rehema Kalinga. Marekani mweusi ananivutia ni Michelle Obama ambaye ni mke wa rais wa 44 wa Marekani Barack Obama. Ananivutia kwa mambo mengi, lakini makuu ni mama wa watoto wawili na nilikuwa napenda jinsi anavyolea watoto wake. Pia ni mwanamke mweusi wa kwanza kuwa first lady nchini Marekani na alimudu vyema nafasi yake.
Kwa kweli katika wanaonigusa sana, mmoja ni yule mchezaji picha anaitwa Bwana Denzel Washington. Yule bwana huwa naona kama anapiga picha zile akiwa anaonyesha uhalisia kabisa. Bwana huyu aliwahi kusema unaweza kuwa chochote unachotaka kuwa. Ni moja ya nukuu zinazogusa watu wengi na mimi imenigusa. Lakini kuna lingine, kama unatumaini mvua ije au unatamani mvua ije, unapaswa pia kujiandaa kushughulika na matope. Kwa mfano, mafanikio yakija, ujue pia kuna mambo yanaweza kwenda na mafanikio hayo.
Ningependa kumzungumzia Oprah. Huko nyuma alipitia magumu mengi sana, maisha magumu, alidhulumiwa haki zake kama mtoto, lakini hayo yote hayakumfanya yeye awe nyuma. Akaendelea, aliweza kujua vipaji vyake, akavitumia toka akiwa mtoto. Oprah kwa kutumia vipaji vyake hagusi watu kwa kupitia show zake tu au vipindi vyake, lakini pia anatoa misaada tofauti, anawagusa watu mbalimbali.
Marekani mweusi ambaye ananivutia ni Akon, kijana mtu wa watu mwenye mafanikio na anajituma. Amekuwa mfano mzuri sana, ameweza kuwafungulia njia kubwa sana wasanii wa Afrika kuweza kwenda kutambulika nchini Marekani.
Je,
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 ni nani anakuhamasisha?